Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nyingine nataka tuiongelee. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika dunia hii tunayoishi, kila binadamu huwa anakosea, maana hakuna binadamu mkamilifu. Lakini hata kama binadamu huwa anakosea, wachache sana ndio huwa wanakiri na kukubali kwamba wamekosea. Kusema ndiyo nimekosea ni wachache sana. Nataka nikwambie ndugu yangu, unapokubali kwamba umekosea, unajenga imani na heshima yako peke yako na hata watu wengine. Nasema kwamba ndugu yangu, pale unapokiri kwamba nimekosea, sio kwamba utakuwa umepungukiwa hadhi yako wewe, hapana, lakini unaenda kuongeza uaminifu na utu wako. Katika dunia hii tunayoishi, hakuna aliyezaliwa mkamilifu, lakini utofauti wetu upo pale tunapofanya makosa. Kuna wale wanafanya makosa makubwa na wengine wanafanya makosa ya kawaida tu ama madogo. Lakini ndugu yangu, uwe mjasiri wa kuweza kukubali kama umekosea. Fikiria mkubwa wako wa kazi anajitokeza tu, anatoka ofisini kwake, anakuja mbele yenu, anawaambia jameni, wafanyakazi wote ambao mko hapa, nimekiri jana niliwakosea. Hivi anaposema hivyo, unafikiria kwamba kuna kitu chochote kila anapungukiwa? Hapana. Lakini anajenga imani na thamani yake mbele yenu na maisha yako hivyo hivyo. Unapokiri na kutambua kwamba umekosea na unasema ndiyo nimekosea, unajipa nafasi ya kuweza kusamehewa na kujifunza zaidi. Unapofanya kosa ndugu yangu, sio kwamba wewe ni mdogo, lakini pale unapokiri kwamba umelitenda hilo kosa na unaomba msamahani, hapo ndio unakuonekana mkubwa zaidi. Kubali na uwe tayari kusema jameni, nimekosea, naomba mnisamehe. Fikiria katika maisha, baba wala mama wanakosea watoto wao, wanasimama mbele ya watoto wao na kuambia kwamba jameni, watoto, naomba mnisamehe kwa sababu jana niliwakosea. Unafikiria baba wala mama atapungukiwa na kitu chochote? Lakini anaenda kujenga imani na heshima zaidi mbele ya watoto wake. Na wewe baba, unavyoenda huko nje, hata kama mama amegundua wewe una nyumba ndogo huko, unapokuja nyumbani usitaki kujionyesha kwamba wewe ndio simba wala wewe ndio mtu wa ajabu sana. Mwambie ndio, mke wangu, kile ulichokiona ni kweli, lakini naomba unisamee, sitorudi tena. Sio kwamba ule mke wako atakudharau, hapana, lakini unajenga heshima na imani zaidi kwa mke wako. Na hata wamama hivyo hivyo, baba anapogundua kwamba umetereza kidogo, mwambie mume wangu, nimekosea, naomba unisamee. Unapokiri msamahani mbele ya mume wako, unajenga imani na heshima zaidi. Kama unakubali kwamba wengi huwa wanakosea, lakini wachache ndio huwa wanakubali kosa lao. Weka maoni yako hapo, na unapopata video hii share na watu wengine, like video zetu na usubscribe channel zetu, itatupa nguvu ya kuweza kutengeneza video zingine. Asante sana na Mungu atena kutubariki wote. Amena.